Kuraukia leo nimeona Karen Nyamu amesema nilikuja ni confirm kama hiyo duka ni yako ya ukweli. Nikisha confirm hivyo tena nitatuma wengine wakuje wakule, watume pesa na reverse, wa reverse.
Tuma. Karen Nyamu, tuma watu wachapwe, wanakusumbua.
Sasa
Tuma pesa watu wachapwe, wamekuzoea vibaya.
mimi sina shida, mimi sina shida, hiyo iko, hiyo iko.
Ofisi yako haiko hapa Jacaranda.
Sasa ndugu yangu, mimi niko na
Pesa ingetoka mngetuletea. Pesa ingetoka mngeleta. Karen Nyamu, watu walikusumbua. Watu.
Hii ujinga
Hapana.
kwani hujui huyu ajui ofisi ya
Hapa sio ofisi ya Karen Nyamu.
Wewe tengeneza content yako.
Hapa sio ofisi. Hii sio ofisi. Hapa sio ofisi.
Anakuuliza time yenye
Wacha nimalize content yangu.
Hapa sio ofisi.
walipatana na Karen Nyamu tulikuwa
Na pesa ingetoka mngeleta hapa mtangaze.
Bora lazima nilipe pesa. Wewe unajua ushalipwa bro. Kama ushalipwa, kama
Hapana.
hajalipwa.
umelipwa
Ni
Mimi hata sijui
umelipwa.
common sense ndio
Karen Nyamu.
Kama umelipwa, kama umelipwa
tunawaambia, ni
Sijui hata Karen
umelipwa.
common sense ndio
Nyamu.
Kama umelipwa umelipwa.
tunawaambia, common sense ndio tunawaambia.
Hapana. Hapana.
Mnafikiria umeweza.
Hapana. Huwezi kuja hapa kuharibu jina ya mheshimiwa. Karen Nyamu, wewe ndio mwezi. Naendelea kukua mwezi na wewe ndio mwezi.
Vitu
Hawa watu wanatusumbua bwana.
kwani si tulidaiana huko?
Sasa Karen Nyamu ni nini?
Tumejua hoteli ya Karen Nyamu, tumejua hoteli yake, tuende tudaiane huko.
Angetoa pesa tungejua aje.
Mko na ujinga,
Karen Nyamu, wewe ndio mwezi. Hawa watu wako na ujinga. Kwanza inafaa utume jeshi yako wachapwe.
hawa watu wako na ujinga. Mlikuwa mnadaiana wapi?
Tuma pesa tuchapwe. Tuma pesa tuchapwe.
Endeni mdaiane huko Mama Lucy.
Injinia mwenye alikula, injinia mwenye alikula alikuwa ndani anashinda injinia.
Endeni mdaiane pesa huko Mama Lucy.
Tuma pesa tuchapwe.
Deni haidaiwi Jacaranda.
Wacha
Hatukubali kuharibu,
Deni haidaiwi Jacaranda.
lazima atalipa
Hatuwezi kubali.
wale wabali
Atalipa atalipa.
Deni haitakuwa inadaiwa Jacaranda. Deni waenda
Hatulete
deni enda kwa polisi,
kudaiwe huko Mama Lucy.
utalipa pesa.
Ama kwa polisi.
deni aende kwa polisi aripoti.
Utalipa pesa.
Hakuna.
Hatulete
Hakuna.
Enda kwa ofisi ya
Enda kwa ofisi ya Karen Nyamu.
enda kwa ofisi ya Karen Nyamu,
Enda kwa ofisi ya Karen Nyamu. Iko sawa. Karen Nyamu, wewe ndio mwezi. Wewe ndio mwezi Karen Nyamu.
Ana kinywaji maandamano kuna haki ya kumlipa. Bwana, hata
Hakuna hajatuma mtu, ni common sense.
kitu. Hata utume mtu. Hata utume mtu.
Enda report kwa polisi, enda report kwa polisi.
Pesa atalipa. Atalipa. Sisi tunasema atalipa pesa.
Hawa ndio walikula, ni huyu ndiye huyu ndiye
Hii ni bunge yetu. Hii ni bunge yetu, na kama kuna shida tunasema hapa.
Bunge ni yetu na hapa kuna police station ya kuleta ripoti ya Karen Nyamu.
Kama kuna shida tutasema hapa. Nyamu hatutume maguzi.
Hii si police station ya kuleta ripoti ya Karen Nyamu.
Hatutume maguzi. Hatutume maguzi. Tutalipa kama alipe kama alipe kama
Karen Nyamu walikuwa wanakulia, walikuwa wamenyamaza. Walikuwa wamenyamaza wakikulia Karen Nyamu.
alipe kama
Hakuna. Mlikuwa mnakulia, mlikuwa mnaongea hii mambo ya Karen Nyamu.
alipe kama
Hakuna cha kulipa Kamau.
alipe kama alipe kama alipe kama
Time Kamau alikuwa anakula pesa ya Karen Nyamu. Mlikuwa mnakuja hapa kwa media.
alipe kama
Mlikuwa mnakuja hapa kwa media. Hakuna hiyo.
Hakuna,
Na kama wewe umelipa, hiyo ni yako.
Mimi hata Karen Nyamu anijui, mimi hata simjui. Mimi hata huyo Karen Nyamu anijui.
enda udai kwa ofisi yake ama urudi kwa hoteli yako.
Bwana, deni iko hoteli yenye pesa walikula huko.
Kamau, wachana na hiyo maneno bwana. Wachana nao. Kamau. Kamau, wachana naye.
Wakupeana deni hapa, walipeana deni hapa, walipeana deni hapa.
Wachana na hiyo maneno. Haya, simeisha bana, simeisha. Iko sawa, imeisha basi. Iko sawa vile mnataka, iko sawa. Kama wachana na hiyo kitu. Iko sawa, wachana nao.
Haitaongelewa hapa. Mwenye ulikula siku moja inaweza kushinda kulipa Kamau, tumlipe.
Na huyo Oriemo ndio sasa anatusi nani hapa? Anatusi Karen Nyamu.
Sio Oriembo alikuwa na
Bwana, mimi nilikuwa na msupport na nimeacha kumsupport. Juu ya ujinga zake na upumbavu zake. Mr. Speaker, mimi kama Kamau wa Kisumu nilifungua kefi ndogo tu pale Mama Lucy, ambaye nilitoka nyumbani niliuza tu ng'ombe Speaker, nikafungua. Najua hamjui venye nilifungua hii kitu. Hii Jacaranda tunapiga tu siasa. Mimi nilitoka tu hapa nikaenda kwetu nikauza ng'ombe, nikafungua tu kefi ndogo pale. Hii kefi yangu nimeweka wasichana watatu ambayo wananisaidia kazi hapo. Kila msichana nampea shilingi 500. So wanakula 1500 yenye nalipa mtu daily. Ukinimaliza usidhani mimi ndio umenimaliza. Kuna wenye pia wananifanyia hapo, umewamaliza.
The time nalipa ule mtu 500, hakuna mali sasa naweza toa pesa ya kumlipa. Speaker, sasa Karen Nyamu alikuja Mama Lucy Hospital hapo mbele ya gate. So kukuja hapo akauliza duka ya Kamau wa Kisumu iko wapi? Anasema hiki naonanga tu online. Mi naona kama watu wanakuja wengi, vijana wengi, wamama wengi na pikipiki mingi. Kuona sikujua ni wakina nani. Nikasema leo hii duka yangu ndogo, customers wametoka wapi wengi hivi? Kuangalia hivi naona mwenye amevaa dera. Naona Karen Nyamu. Najiuliza, huyu Karen Nyamu si ni ule mwenye alininyima pikipiki nikiwa State House? Ni nini anatoka tu huko akuja kule hapa? Lakini nikaona ni Mungu amerudi. Umejua ukitembelewa na mheshimiwa, unaona kama Mungu amefanya nini? Amerudi. Nikaona maybe alininyima pikipiki, akaona sasa kuja nilipe, akule anipromote. Watu walikula. Nyama iliisha. Soda zilikuwa ndo kubwa kubwa, zile crate kubwa, na crate inabeba 24. Zilikuwa tatu na moja nauza so hiyo ilikuwa 7200. Crate moja pia hivyo. Smoky chips yenye ilikuwa hapo ndani hivi na bajia. Alisema usipime. Pea watu chips, pea watu smoky, pea watu bajia. Peana. Peana kila kitu. Samaki ilikuwa kwa sufuria. Akasema usijali, peana watu wakule. Mimi napeana chakula. Ukweli wa Mungu, nilipeana. Baadaye akaniambia Kamau, chukua nipe namba yako ya M-Pesa. Si hata ya namba yako ya kucall. Akasema juu watu wako wengi na kuwekea pesa, nipe namba yako ya M-Pesa. Nilipeana. Hiyo siku akaenda, nikasema mheshimiwa baada yako busy. Umejua maybe ako busy. Kesho yake kufika, nyanya yangu alikuwa mgonjwa. Nilikuja kwa hii bunge. Hata huyu speaker ndiye aliongea na watu, nilichangiwa fare kwa hii bunge ambayo nilienda nayo nyumbani kuona nyanya yangu ambaye ni mgonjwa.
Kidogo tu, kidogo tu.
After hiyo nilienda nyumbani nikakaa. Nikakaa siku tatu, nikasema sitaongelea bado, maybe ako busy. Venye nilirudi hapa, nilichukua tu microphone, nikamuuliza, mheshimiwa, najua uko busy, lakini naomba unilipe.
We.
Hiyo kufika hapo sikuwa na ubaya. Kuraukia leo nimeona Karen Nyamu amesema nilikuja ni confirm kama hiyo duka ni yako ya ukweli. Nikisha confirm hivyo tena nitatuma wengine wakuje wakule, watume pesa na reverse, wa reverse.
Tuma. Karen Nyamu, tuma watu wachapwe, wanakusumbua.
Sasa
Tuma pesa watu wachapwe, wamekuzoea vibaya.
mimi sina shida. Mimi sina shida.
Ofisi yako haiko hapa Jacaranda.
Hiyo iko. Hiyo iko. Sasa ndugu yangu. Mimi niko na very good story.
Sio ofisi. Pesa ingetoka mngetuletea. Pesa ingetoka mngeleta. Karen Nyamu, watu wanakusumbua. Watu.
Ujinga ni
Hapana.
kwani hujui huyu ajui ofisi ya
Hapa sio ofisi ya Karen Nyamu.
Wewe tengeneza content yako.
Hapa sio ofisi. Hii sio ofisi. Hapa sio ofisi.
Anakuuliza time yenye walipatana Karen Nyamu
Wacha nimalize content yangu.
Na pesa ingetoka
tulikuwa
Bwana, lazima nilipe pesa.
mngeleta hapa mtangaze.
Wewe unajua ushalipwa bro. Kama ushalipwa, kama
Hapana.
hajalipwa.
umelipwa umelipwa.
Mimi hata sijui Karen Nyamu.
Ni common sense tunawaambia,
Sijui hata Karen
Kama umelipwa umelipwa.
ni common sense ndio
Nyamu.
Kama umelipwa umelipwa.
tunawaambia, common sense ndio tunawaambia.
Hapana. Hapana.
Mnafikiria umeweza.
Hapana.
Hii mambo na
Huwezi kuja hapa kuharibu jina ya mheshimiwa Karen Nyamu. Wewe ndio mwezi. Naendelea kukua mwezi na wewe ndio mwezi.
Iko sawa.
na hizi vitu
Hawa watu wanatusumbua bwana.
Wacha
kwani si mlidaiana huko?
Sasa Karen Nyamu ni nini?
Tumejua hoteli ya Karen Nyamu, tumejua hoteli yake, tuende mdaiane
piga mtrend.
Angetoa pesa tungejua aje.
huko. Mko na ujinga,
Karen Nyamu, wewe ndio mwezi. Hawa watu wako na ujinga. Kwanza inafaa utume jeshi yako wachapwe.
hawa watu wako na ujinga. Mlikuwa mnadaiana wapi?
Tuma pesa tuchapwe. Tuma pesa tuchapwe.
Endeni mdaiane huko Mama Lucy.
Injinia mwenye alikula, injinia mwenye alikula kwani 200 inaweza shinda injinia?
Endeni mdaiane pesa huko Mama Lucy.
Tuma pesa tuchapwe.
Deni haidaiwi Jacaranda.
Wacha
Hatutakubali mharibu, hatutakubali
Deni haidaiwi Jacaranda.
Lazima atalipa Kamau.
mharibu.
Hatutakubali.
Wane wa
Atalipa Kamau.
Deni haitakuwa inadaiwa Jacaranda.
Atalipa.
Deni enda
Hatulete
deni enda kwa polisi,
mdaiwe huko Mama Lucy.
Utalipa pesa.
Ama kwa polisi.
deni aende kwa polisi alipie.
Utalipa pesa.
Hakuna.
Hatulete
Hakuna.
Enda kwa ofisi ya Karen Nyamu.
Enda kwa ofisi ya Karen Nyamu. Enda kwa ofisi ya Karen Nyamu. Iko sawa. Karen Nyamu, wewe ndio mwezi. Wewe ndio mwezi Karen Nyamu.
Ana kipaji maandamano hapo na haki ya kumlipa. Bwana, hata hakuna haki ya kumlipa.
Hata
Hakuna kitu.
hajatuma mtu, ni Endo report kwa polisi.
Hata tume Hata utume mtu pesa atalipa.
Endo report kwa polisi.
Wewe atalipa.
Sisi hawa ndio walikula. Huyu ndiye
Hii ni bunge yetu. Hii ni bunge yetu, na kama kuna shida tunasema
Bunge ni yetu, na hapa kuna police station ya kuleta ripoti ya Karen Nyamu.
Kama kuna shida tutasema hapa. Nyamu hatutume maguzi.
Hii si police station ya kuleta ripoti ya Karen Nyamu.
Hatutume maguzi. Hatutume maguzi. Tutalipa kama
Karen Nyamu walikuwa wanakulia, walikuwa wamenyamaza.
alipe kama
Walikuwa wamenyamaza wakikulia Karen Nyamu.
alipe kama msonga nyuma.
Kuna time mlikuwa mnakulia, mlikuwa mnaongea hii mambo ya Karen Nyamu.
Alipe kama
Hakuna cha
alipe kama alipe kama alipe kama
time kama alikuwa anakula pesa ya Karen Nyamu. Mnakuja hapa kwa media.
alipe kama
Mlikuwa mnakuja hapa kwa media.
Hakuna.
Mimi hata Karen Nyamu anijui, mimi hata simjui. Mimi hata huyo Karen Nyamu anijui.
Endo apply kwa ofisi yake. Ama urudi kwa hoteli yako.
Bwana, hii hoteli yenye mtoto wangu alikula huko.
Kamau, wachana na hiyo maneno bwana. Wachana nao. Kamau. Kamau, wachana naye.
Wakupeana nini hapa? Walipeana nini hapa? Walipeana nini hapa?
Wachana na hiyo maneno. Haya, simeisha bana, simeisha. Iko sawa, imeisha basi. Iko sawa vile mmetaka, iko sawa. Bana, kama wachana hiyo vitu. Iko sawa, wachana nao.
Wewe mwenye ulikula siku moja unaweza kushinda kulipa Kamau, tumlipe.
Na huyo Oriemo ndio sasa anatusi nani hapa? Anatusi Karen Nyamu. Sio Oriemo alikuwa
Bwana, mimi nilikuwa na msupport na nimeacha kumsupport. Juu ya ujinga zake na upumbavu zake.